Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, leo tukiwa tuko katika siku ya 27 ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, tutakumbushana hadithi kutoka kwa Asma binti Abubakar radhiallahu anha akisema, qala li Rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, aliniambia mimi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, la tuuki fayuka alayki, usizuie, ukizuia na wewe utazuiliwa. Ndugu zangu katika imani, hadithi hii inatupa mafundisho kwamba huyu Asma binti Abubakar alimuuliza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwamba mimi ninacholetewa, ninachopata ni kitu kidogo, vipi na mimi naweza kutoa au nibaki nacho peke yangu? Ndio Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamwambia usizuie, fayuka Allahu alayki, yani ukizuia na Allah subhanahu wa ta'ala na wewe atakuizuilia. Maana yake ni kwamba tunapopata riziki yoyote, basi tuhakikishe kwamba hatuachi kutoa sadaka japo kidogo. Unapojifanya kwamba wewe ni mzuiaji wa kuzuia, basi jua Allah subhanahu wa ta'ala na wewe atakuzuilia kukupa. Haya ni madhara ya mtu kuacha kutoa sadaka. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe wenye kutoa kwa kile kiasi ambacho ameturuzuku. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.